Endeleeni kupotelea mbali. Asante sana waheshimiwa. Sasa nichukue nafasi hii nimkaribishe chairman wetu wa wabunge Mheshimiwa Bernard Masaka Shinali. Karibu mheshimiwa, tupigie makofi tafadhali. Pigia Mheshimiwa Masaka makofi, pigie, pigie, pigie mpaka afike. Asante sana.
Kanisa letu la Jepuyusi la Marafiki, hamjambo? Semeni haleluya. Tusalamiani kwa hewa, haleluya. Asante sana. Vile mmesikia, mimi naitwa Bernard Masaka Shinali. Mimi nimetoka Ikolomani katika Musingo Yearly Meeting. Na mimi nimefika hapa nikiangalia hivi na shindwa kama hawa wamama wote wanatoka Navakholo ama ni Kakamega mzima. Hii ni Navakholo kwa sababu mmekuja kukaribisha naibu wa rais. Naibu wa rais, nataka nichukue nafasi hii nikushukuru sana, kwanza kufika kwa kanisa hili la Marafiki, la pili kufanya nafasi kuja huko Ikolomani jana jioni. Na hapa tulipo, naibu ya rais, hii kanisa imekuimbia nyimbo mbili. Najua umekaa karibu na mheshimiwa governor na mheshimiwa mjumbe wetu wa hapa Navakholo. Labda wamekuambia ama hawajakuambia. Nyimbo ya kwanza ni nyimbo ya Friends, imeimbwa kwa Kimaragoli na inasema, wengine wakikuacha mimi sitakuacha. Hiyo ujumbe chukua upelekee rais, umwambie wengine wakimuacha sisi hatutamuacha. Sisi tutatembea na rais, miradi zote zile anafanya, policies zote zile analete, sisi tuko naye pamoja, na wewe ukimshikilia hapo. Wimbo ya pili walikuwa wanaimba wachilia Kindiki atembee kwa watu. Wamekupa nafasi utembee kwa watu, na sisi sasa tunaona tofauti ya kiongozi wa kitaifa. Jana umekuwa hapo Ikolomani, tumekaa na wewe, hata mtu angejua huyu ni deputy president. Ulikuwa kama mmoja wetu, mzaliwa wa hapa. Leo uko hapa Navakholo. Jana pia ulikuwa pale Eldoret, pale Kipsaita. Sisi sasa tumeona deputy president wa Kenya. Na hiyo ndio sisi kila wakati tulikuwa tunalalamika, tunasema hapa sisi tumezoea kuona deputy president wetu wa Kenya akitembea. Na hizo footsteps umechukua, umesikia wale walinena mbele wakikueleza rais amekuwa hapa, si safari moja, safari nyingi kabisa. Na sisi tuna mwenzi, ndio unaona sisi njia hii tumeshika. Ile namba ingine ikisema itafanya mchezo, tunajua yako iko na ya hapa itajaza. Bandu bana mirembe mirembe likanisa lya balena. Unajua kuna tofauti ya siasa na kazi, na viongozi wengi wamefanya kila kitu kuwa siasa na wanaleta kwa njia ya mzaha. Hapa Kakamega na Western, wakati wa mzaha imekwisha. Tunataka kuona kazi. Kuna policies zimeletwa na serikali mzuri kabisa, Kama hiyo wanaita SHA, Social Health Authority, ya kuhakikisha kila mtu anaweza ingia hospitali na apate matibabu. Lakini wengine wanachukua hiyo nafasi kuchezea. Ya ajabu ni ya kwamba tumekaa juzi tukaenda kuangalia registration ya watu. Sisi hapa tunaongea kwa matanga, wale number 1 kwa registration kubwa ni Nyeri, wale wa pili ni Kirinyaga, number 3 is Lamu, number 4 is Kiambu. Ni kusema ya kwamba hiyo matatizo ile iko ikiisha, wale ndio watabenefit kwanza. Sisi kama bado tunajaribu sasa kuanza kukimbia kusema, oh, hiyo kitu tulitangazwa, tulidanganywa. We have to move. Policy ya serikali ikitokea tukue mbele na sisi namba zetu zikuwe kubwa, kwa sababu serikali inakawa pesa na kulingana na namba na registration zile ziko. Shida ile tuko nayo kidogo ni shida ya watoto wale waliingia shule, wengine hawana birth certificate. Tunataka tafadhali, naibu wa rais, kama itawezekana ukirudi ofisi, mtoe amri hawa watu wa birth registration watembee kwa primary school, na wale watoto wako ndani tayari wapewe birth certificate free, ndio waingie kwa NEMIS, pesa zikuje kwa mashule zisaidie shule zetu. Mimi nina mambo mengi, nitarudi kule Msingu, kule Ikolomani, niwaambie mambo nimeona hapa na nimefurahi, na nataka nyinyi mmekuwa marafiki wa Ikolomani kwa muda mrefu. Tuendelee Kakamega yote, tushikane, tutembee pamoja. Najua naibu wa rais ana kazi mingi, mimi pia nitarudi kibinafsi kama mgeni wenu ama mtoto wenu wa area, nipate nafasi na mimi kuongea zaidi. Wadosi wakiwa unaongea machache tu. MCS wetu tutembee pamoja, tushikilie serikali. Na mimi nataka kushukuru uongozi wa Kakamega tukiwa na governor na wote, senator, women rep mpaka MPs, tuko serikali tayari na tutasonga hapo, na hapo sisi hatutoki. Mungu ambariki.
Abanju bange mulembe. Sasa niseme kama mjumbe wenu kwa dakika moja au mbili. Kwanza, naibu wa rais, ni kushukuru kukubali kuwa miongoni mwetu tukiomba Jumapili ya leo. Hapa kwetu mimi si kiongozi wa kipekee. Niko na watu wengi ambao tunashiriki pamoja nao tukiongoza sub county yetu. Na ni vizuri niwatambue hata kama wameketi miongoni mwa waumini. Viongozi wa elimu wako miongoni mwetu. Kama uko karibu, simama tu, you wave. Niko na huyo ni kiongozi wetu wa elimu, huyo ni kiongozi wetu wa TSC, na hapo pia kuna NAT representative yuko, na principals ambao wako. Kama wewe ni principal wa high school, simama tafadhali, wako pale wamechukua section yao. Viongozi wa walimu wa primary, naona Kesha chama Kepsha uko hapo na viongozi wenzako, nasema asante sana. Vile vile niko na wazee wa kutoka eneo hili, Council of Elders, kama mko karibu simama tu mahali huko. Kama wewe ni mzee wa eneo hili, naona wazee wako pale ya Banyala, na kuna Council of Elders ya Butsotso, nimeona chairman wetu tumekuwa naye ameketi mahali fulani. Your Excellency, ni nene moja tu na niketi chini kwamba asante, shukran kufika hapa. Watu wetu, namletea Mheshimiwa Kithure Kindiki akiwa rafiki yangu. Huyu mheshimiwa 2014 Alitusaidia kuchangisha shule ya upili ya Sidiko Secondary wakati ilikuwa inataka basi. Alipanda mbegu yake kutoka wakati huo mpaka wa sasa. You are coming back as the deputy president. Nasema asante. Pili, naomba nikutume kwa rais, umwambie shukrani. Watu wa Navakholo wanasema asante. We hosted him across. Akatuanzisha Kenya Medical Training College ambayo inaonekana ukiwa hapa, iko hapa inafanya vizuri na inaendelea kuwa chanzo cha maisha mazuri ya watoto wetu hapa Navakholo. Ametusaidia, TVET iko hapa. Na mimi nasema Your Excellency, hiyo TVET tuliomba national government itujiwekee pale computers, bado haijaweka. Naomba Your Excellency, kama una jambo la kusema unaweza kuzia hapo. Pili, hawa watu Your Excellency wako na neno moja tu ambalo Biblia inasema, mimi mwenyewe ni Mkatoliki, huwa tunasema ukisema neno moja na roho yangu itapona. Ukikuja hapa Your Excellency, wote wameongea, lakini tumengojea wewe tu, guza tu mambo ya C41 na roho yangu itapona. Mirembe boss, mboyo ungada mboyo ubei neni mboyo ulaisi mukupama hii siaba une sindani moyo kwange siaba une mkukwo. Your Excellency, kuna jambo la pili. Kila mtu mwenye alikuwa anasikia unakuja alikuwa anasema tunaenda Harambee kuchangia basi ya wamama wa kuweka USFW. Lakini hapa sisi tunatii sheria. We respect the directive kwamba Harambee tuweke chini. Kama kuna neno moja utasema, kama uko na rafiki yako mahali atatusaidia tupate basi, sisi tutafurahi. Wewe ukikuzia hapo, hawa mama roho zao zitapona. Mwisho ni kuwauliza nyinyi watu wangu, si mmekubali, mmeona Mheshimiwa Kindiki? Mnakumbuka katika Biblia kuna jamaa kalikuwa kajeuri kanaitwa Peter. Wakati Yesu alikuwa anawahutubia akawauliza, na wewe huku nje wanasema mimi ni nani? Kakasema vile wanasema huku nje Yesu ni nani? Lakini aligeuka akauliza, na wewe unasema mimi ni nani? Mimi nataka kuuliza watu wa Navakholo, mmefurahia Kindiki? Mmefurahia Kindiki? Mmefurahia Deputy President? Wapi shangwe za Deputy President? Lakini naibu wa rais ametumwa na rais. Akirudi kule Nairobi aambie nini rais? Tumwambie nini? Twasema asante, twasema, twasema. Lakini tukisema tu ewe Mungu wangu, alafu 2027 ifike turuke yeye, tutakuwa tumemwambia asante. Kwa hivyo 2027 tuko na rais, tunatembea na Mheshimiwa Ruto. Kwa hivyo Mheshimiwa Naibu wa Rais, ukienda waambie Mheshimiwa Rais kwamba watu wa Navakholo wakati huu wanasema wanatembea na wewe. Iko namna hivyo. Mwisho, Your Excellency, langu ni kukushukuru, kukuinsist kwamba umetutembelea leo mapema ndio best. The first time una land Western, unakuja kuomba Mungu akupe nguvu miaka 3 hii ijayo, usukume gurudumu kabla ya uchaguzi. Letu ni kusema tutembee na wewe, unapoenda urudi tena. Sisi tutazidi kukua na wewe. For today hatutakuwa na mengi, bali tuseme hayo, na la mwisho kabisa, itakuwa vibaya kumaliza hiyo kikao bila kushukuru vijana. Vijana tunawashukuru kwa sababu naibu wa rais, wakati kulikuwa na vurugu Kenya mzima, mambo ya Gen Z, Hawa vijana wangu wa Navakholo waliketi na mimi chini na wakasema vurugu ibaki kwingine. Sisi hapa hatukukuwa na vurugu. I must tell you the youth of Navakholo, asante sana, tushikilie serikali hivyo, tuketi pamoja, nchi yetu isonge mbele. I must thank the youth of Navakholo for what they did wakati wa rabsha za Gen Z. Mungu awabariki sana, tuzidi kusonga mbele. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mtoto wa pasta. Hatujui mwenyewe kama ni pasta, atatua. Mtoto wa pasta akiwa.